Tunaangazia mwenendo wa kampeni za uchaguzi mkuu, na mgeni wangu wa pili ni Emmanuel Kawishe ambaye yeye ni katibu wa kamati ya maadili kitaifa na tayari amekwisha fika. Karibu sana katika studio za TBC.
Asante sana.
Karibu na pole na majukumu.
Asante, nashukuru sana.
Naam, tunaangazia mwenendo wa kampeni za uchaguzi mkuu, na hii leo kamati yako imetoa imemsimamisha kwa siku 7 mgombea urais wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwa siku 7 kuendelea na kampeni zake za kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba 28. Pengine malalamiko haya huwa mnayapokea kwa namna gani na mnayashughulikia vipi?
Kwanza ifahamike tu kamati ya maadili imeundwa kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Na kamati hii inaundwa na vyama vyote ambavyo vinawagombea kiti cha rais. Kwa hivyo kamati iliyopo sasa ina wajumbe 15. Na mmojawapo wa wajumbe hao aidha awe mgombea au chama chake kikiona kwamba maadili yamekiukwa, kinatakiwa kiwasilishe malalamiko kwa mwenyekiti wa kamati saa 72 tokea lalamiko linalolalamikiwa kutokea. Ikifika ile barua ya malalamiko, kama katibu wa kamati ninapokea ile barua, ninaitoa nakala, ninaiandikia, namwandikia katibu mkuu wa chama husika, kwa sababu ndiye mdhamini wa mgombea wa kiti cha rais kwa mujibu wa ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza che, nampelekea yeye pamoja na nakala ya barua malalamiko. Kwa hiyo namtaarifu katibu mkuu husika na somo tajwa hapo, fulani fulani amelalamikiwa. Kwa hiyo yeye anamtaarifu yule, alafu analeta majibu kwenye kamati ndani ya saa 48. Kwa hiyo akileta yale majibu, pia wale wajumbe wengine wa vyama vingine nao pia nawaandikia barua kuwajulisha kwamba kuna malalamiko yamekuja dhidi ya chama fulani, dhidi ya mgombea fulani. Kwa hiyo tarehe fulani tutakuwa na kikao cha kujadili. Kwa hiyo yanakwenda kwa njia ya maandishi, na makubaliano yaliyopotokea mwaka 2010 tokea kuanza kwa maadili yenye nguvu ya kisheria ni kwamba anaandikiwa katibu mkuu wa chama husika, ndiye anayejua wapi alipo mgombea wake ili amfikishie ujumbe. Kwa hiyo hata sasa, hata yaliyofanyika leo, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alipewa taarifa, lakini bahati mbaya katika hali ambayo sio ya kawaida akasema yeye si mlalamikiwa, mlalamikiwa ni mgombea kiti cha rais. Kwa hiyo katibu wa kamati na mwenyekiti wake waende wakamtafute huko aliko, wamfikishie ile barua ya malalamiko ili aweze kujibu. Na bahati mbaya na mgombea naye akasema kwamba hajapewa malalamiko. Utaratibu ni kwamba anapewa katibu mkuu wa chama, na ndio maana hata wale wajumbe wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwepo na wametetea ile hoja kwamba haya malalamiko hayamuhusu katibu mkuu, yanamuhusu mgombea. Lakini wajumbe wa kamati wakasema okay, tunachojua mgombea anadhaminiwa na chama. Kama chama kimemkataa huyu mgombea, basi tume ya uchaguzi si mnaendelea na uchapishaji wa karatasi za kura, basi ni vyema labda mfute huyu, hayupo, chama kimemkana. Ndipo wale wanasema hatujamkana, ni mtu wetu, lakini tunasema tu hebu angalieni adhabu yenye nafuu. Kwa ndivyo ambavyo tulivyokuja hadi kufikia lile lililokusudiwa.
Kamati imeshatoa maamuzi, pengine mlalamikiwa ana haki ya kukata rufaa?
Sahihi kabisa. Bahati nzuri, kamati ya kitaifa si mamlaka ya mwisho kwenye maadili. Kuna kamati ya rufaa ambaye kamati ya rufaa nayo inaundwa tena na vyama vyote vinavyoshiriki nafasi ya kiti cha rais na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na serikali. Na maamuzi kama ambavyo kamati ya kitaifa imefikia, vivyo hivyo anafikiwa kwa wajumbe wale wa kamati kusema. Upande ule mwenyekiti wa kamati ambaye anakuwa ni mjumbe wa tume, yeye kazi yake ni kuratibu. Jamani wajumbe, mnasema nini kuhusu hili? Adhabu hii ni kubwa sana. Kwa mfano, wengine walikuwa wamependekeza huyu mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo apewe adhabu ya kutokufanya kampeni mpaka tarehe 28. Lakini mwenyekiti akasema hapana, hebu tuangalie kuna kitu kinachoitwa public interest. Hebu tuangalie haki ya mtu kushiriki katika uchaguzi. Hebu tusimpe hiyo adhabu kwa sababu ni kosa la kwanza limeonekana kwamba ni kubwa. Wengine wakashuka akasema basi apewe siku 14. Kwa majadiliano ya wanachama wajumbe wa ile kamati ndio wakasema sasa atangazwe kwenye vyombo, kwa sababu kosa alilofanya lilienda kwenye vyombo na kwenye mitandao ya kijamii.
Atangazwe kwenye vyombo ili ijulikane kwamba amefanyiwa utaratibu kama wengine wamefanyiwa, haki sawa kwa wote, na asimamishwe kwa siku 7. Kwa hiyo ni adhabu ambayo imetoka kwa wajumbe wa kamati na wala si kwa tume. Kuna baadhi ya watu ambao hawaelewi jinsi kamati ya maadili inafanya kazi. Kamati ya maadili inaundwa na vyama vyote vinavyogombea kiti cha rais. Kwa hiyo adhabu iliyotolewa haijatolewa na tume kama ambavyo inapotoshwa. Adhabu iliyotolewa imetolewa na kamati ya maadili, ambapo mtu anayetoka tume, pana mjumbe mmoja wa tume ya uchaguzi na katibu ambaye ni mimi, ambaye ni mtendaji kwenye tume. Wale wengine waliobaki 15 wanatoka kwenye vyama vya siasa na mtu mmoja kutoka ofisi ya waziri mkuu ambaye anaiwakilisha serikali. Na leo bahati mbaya pia alitoa udhuru wa kuwepo. Kwa hiyo adhabu imetokana na vyama vingine ambavyo vimeona hili jambo tukilinyamazia litaleta balaa, na wamejenga hoja wakasema, unasema kwamba huyu rais amekusanya wasimamizi wa uchaguzi wote Dodoma, anawapa njama za kuhujumu uchaguzi. Wakasema hii ni ujumbe mbaya kwa wananchi, hii ambayo maadili inakataza kile kipengele cha pili, usitoe lugha za uchochezi zenye nia kuleta vurugu wala kudhalilisha. Sasa unaposema kwamba wanapanga njama za kuhujumu uchaguzi, moja, kuna hatari ya wananchi kutojitokeza kupiga kura kwa sababu wanaaminishwa matokeo yapo. La pili, kuna wananchi kuona kwamba hatutendewi haki, kwa hiyo tufanye ile analolisema. Kwa mfano, alipomalizia huyu mgombea akiwa kule Mara, amesema litakalotokea na litokee. Hiyo sio lugha nzuri sana kwa viongozi wetu. Tunataraji viongozi wetu waseme maneno ambayo yanawaongoza Watanzania kwenda kwenye amani. Kwa hiyo amekiuka maadili, amechukuliwa hatua stahiki, lakini hii adhabu isipotoshwe, haijatolewa na tume, kwa sababu hakuna composition ya tume. Ukizungumza tume ni wajumbe 7 wa tume. Sasa pale palikuwa na mjumbe mmoja ambaye ni mwenyekiti wa kamati na mimi katibu ambaye ndo tunatoka kwenye tume ya uchaguzi. Wengine waliobaki wote ni vyama vya siasa.
Naam, nashukuru sana kwa ufafanuzi huo mzuri. Na katika mitandao ya kijamii kuna taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kwa kuwa mgombea urais huyu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu vile vile ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Wanasema hivi sasa kipindi hichi ambacho amezuiwa kufanya kampeni kwa siku 7, anaweza akatumia kofia yake hii ya pili ya makamu mwenyekiti wa chama akasimama jukwaani kuwaombea kura wabunge wa chama hicho. Je, hili likoje pengine?
Kamati imemsimamisha mgombea kwa majina yake, haijakisimamisha chama. Kwa hiyo kama yeye anataka kwenda, akumbuke ni saa ngapi atajitenga kutoka kwenye ugombea na saa ngapi anakuwa ni mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo atakapokwenda itaonekana yule aliyesimamishwa ndiye amekwenda. Kwa hivyo basi, kama anataka ajitoe kwenye ugombea alafu aende kama makamu, lakini vinginevyo anatakiwa itumikie adhabu yake aimalize ndio akawaombee kura. Kwa hiyo akienda, ina maana amezidi kuidharau kamati.
Namaanisha akienda sasa kwa hiyo kofia ya pili, kwa sababu anazo mbili.
Ndio. Saa ngapi unajitenga? Saa ngapi mimi nitasema mimi nikawishe, mimi ni mtumishi wa tume, alafu niseme kwamba niko likizo lakini nimekwenda pale kufanya kazi zinazohusiana na tume, alafu niseme sio mimi? Sio sahihi.
Kwa hiyo sheria hapo inasemaje?
Inamkataza kwa sababu amezuiliwa kufanya kampeni. Anaposimama jukwani ile ni kampeni bado. Kwa hiyo anachotakiwa atumikie adhabu yake. Kama anaona kwamba hajaridhika na hii adhabu, ana nafasi ya kukata rufaa. Na huo ndio ustaarabu, unapopewa adhabu kuitumikia.
Na endapo akikataa kutumikia adhabu hiyo?
Uzuri maadili yameweka mlango mwingine kwamba sasa kamati ikiona kwamba amekiuka, hataki kutekeleza adhabu, maadili yameweka mlango kwamba ataripotiwa katika vyombo vingine kadiri kamati itakavyoona inafaa. Kwa maana hiyo, endapo atakwenda kwa kukaidi, kamati itaitishwa upya, itakaa, itajadili, halafu itaona sasa huyu kwa sababu amefanya kiburi au amedharau wakati ni mamlaka halali ya kisheria, basi hatua inayofuata ni ipi? Kamati itajadiliana tena, halafu hatua stahiki zitachukuliwa.
Emmanuel Kawishe, nakushukuru sana kwa muda wako na kwa ufafanuzi ambao umeutoa. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, tulikuwa tukiangazia mada yetu ya leo na ilikuwa ni mwenendo wa kampeni za uchaguzi mkuu.